Ni mtu maarufu zaidi nchini Namibia. Majina kamili anaitwa N!SAU Tommy. Alipata umaarufu miaka ya 1980 baada ya kukutana na Jamie Uys na kucheza filamu iliyopata umaarufu mkubwa duniani kote ijulikanayo kama THE GODS MUST BE CRAZY. THE GODS MUST BE CRAZY ilikuwa ni kipenzi cha watu. Kwa Tanzania filamu hii ilibatizwa jina la BUSHMAN, hasa kwa kuwa waigizaji wake walikuwa ni watu wa Bushi kutoka Namibia katika jangwa la Kalahari. Leo tumekuletea historia na mambo usiyojua kutoka kwa N!SAU Tommy aka BUSHMAN, star wa filamu ya THE GODS MUST BE CRAZY. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge bure leo uwe mwanafamilia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Inakadiriwa kuwa N!SAU Tommy mwaka 1944 alizaliwa katika kijiji cha Tsumkwe nchini Namibia, jirani na jangwa la Kalahari. Utoto wa N!SAU aka BUSHMAN aliutumia akiwa katika mapori ya Namibia akijifunza kuwinda, kuchunga ng'ombe na kucheza na simba. Japokuwa Namibia ilikuwa inatawaliwa na wazungu, lakini BUSHMAN kabla ya kushiriki movie ya GODS MUST BE CRAZY alikuwa ameona wazungu watatu tu. Maisha yake alikuwa amezoea kupigana vikumbo na miti na nyasi akiwa anawinda na kuchunga ng'ombe. Michezo yake ilikuwa kucheza kombolela na simba, wote wakishindania kumkamata swara. Kuwaona watu wa tofauti na wa kabila lake ilikuwa ni nadra tu. Si ajabu kwamba ndiyo maana hata alipolipwa pesa kuigiza filamu yake ya kwanza, pesa hiyo alipeperusha hewani, maana hakuona umuhimu wake. Mpaka anafikia umri wa ujana, N!SAU Tommy alikuwa hajawahi kununua kitu chochote kwa pesa. Alijitahidi akajifunza kuhesabu mpaka 20 na kutaka kitu chochote kilichozidi idadi ya 20. Ndiyo maana hata baadaye alipoanza kufuga alifuga ng'ombe 20 tu. Mwaka 1980 Jamie Uys alikuwa akitafuta watu ambao wangeigiza filamu ambayo ingehusu watu wa makabila waliokuwa wakiishi katika jangwa la Kalahari. Katika kutafuta huko ndipo alikutana na jamaa mmoja aliyekuwa anaweza kuongea lugha ya Kiafrikaans na alikuwa na vituko sana. Bwana Jamie alimpenda jamaa huyu na wakakubaliana kushutu movie ya THE GODS MUST BE CRAZY. Jamaa huyu ndiye anaitwa N!SAU Tommy. Filamu hiyo iliyouza mamilioni ya kopi duniani, mwigizaji N!SAU Tommy alilipwa dola 300 tu, sawa na shilingi za Kitanzania 600,000. Japo wengi walimlaumu director wa filamu ya BUSHMAN kwamba alimdhulumu kutokana na filamu huyo kuuza kopi nyingi sana, lakini BUSHMAN hata pesa hizo alizirusha hewani na kusema kuwa na shida nazo kwa wakati huo, maana hakujua angenunulia kitu gani. Ila baadaye mwaka 1987 director huyo alitaka waigize tena movie ya THE GODS MUST BE CRAZY Part 2. Ujinga ni wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi umepata akili. Director huyo sasa alitakiwa kumlipa dola zaidi ya 200,000 ili kushuti movie hiyo ya Part 2. Pesa hizo N!SAU Tommy alizitumia kutengeneza makazi yake ya kisasa katika nchi ya Namibia. Kutokana na mafanikio makubwa ya filamu hii, N!SAU alipata nafasi ya kuigiza filamu nyingine nyingi zikiwemo Crazy Safari, Crazy Hong Kong na THE GODS MUST BE FUNNY IN China. Namibia walimtaja kuwa ndiye mwigizaji maarufu zaidi, kitu ambacho ni kweli, maana wengi wa nje ya Namibia wanamjua ndiye mwigizaji pekee wa Namibia. Alipoacha kazi ya uigizaji, N!SAU alirudi Namibia na kuanza kulima huku akifuga ng'ombe 20 mpaka anafariki mwaka 2003. N!SAU alikuwa na watoto 6 na wake wawili. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo kwa kusubscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wa chaneli hii na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.